TV, jicho la nyumbani.
Tunaendelea, watu wataona mazingira vipi? Ni mvua tu imetukimbiza.
It's another instrumental from Heaven City Music.
Niko na mama mrembo sana, yani mpaka mimi mwenyewe ananichanganya, eh? Ananichanganya jamani, ananichanganya, ila nitajikaza tu, nitajikaza kimoyomoyo. Mama, habari?
Nzuri.
Na wewe ni mwanamemba wa P.PAC?
Ndiyo.
P.PAC, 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 P.PAC. Nini sasa P.PAC? Kwa nini P.PAC?
P.PAC ni kundi la wanafunzi, yani ni promotion ambayo iliyopita ya kundi ya P.PAC.
Na wewe ulikuwa mwanafunzi?
Ya, nilikuwa mwanafunzi.
Ni kundi ambaye mnaona kwamba hauwezi ukaachana nayo, na huko mlikuwa mnazoeana shuleni, ukaona yale maendeleo na nini, uendelee kuwa na hiyo kundi, si ndo maana yake?
Ndiyo.
Na walivyowaambia kwamba tunaendelea na kundi ya P.PAC na tuchague uongozi wa P.PAC, wewe kwenye uongozi umo?
Ndiyo, nimo. Nipo kwenye ile grupu ya nani ya kamati ya wanakamati. Na mimi nimo.
Wewe ndo nani?
Mimi ni mwana protocol. Mimi ni protocol.
Wewe ndo unaangalia kama kuna masuala ya makulia na nini na nini, wewe ndo unasimamia. Hata sisi watangazaji mbona mkutuandalia hata kidogo jamani?
Mbona hatujamaliza kazi?
Ah, kumbe tutafanya. Bosi yetu tutafinya, usijali kuna mafinyo hapa. Mama, P.PAC iko na watu 19. Wewe unasema huko kwenye kamati. Tuachane na ile nani ya kamati. Kwa watu 19 wote wewe ni namba ngapi?
Ah, mimi siwezi nikajihesabia kama mimi ni namba ngapi.
Haya, tunaenda nje kidogo. Ndoa ipo?
Ah, hapana.
Kwa nini?
No comment.
Tutarajie lini ndoa?
No comment.
Ah, eti no comment. Ameninyima tu, umeona eh? Ameninyima tu. Sawa, mi acha nikushukuru. Mvua imekuja inatusumbua sana. Nilikuwa nataka nikichape na wewe tu. Wewe ni mwanakwaya?
Ndi.
Wa kanisa gani?
Methodist.
Methodiste sekteri ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili ndio iko hapa kwele.
Pale.
Kwa hiyo mna albamu yoyote ile?
Hamna.
Heaven City Music.
Kwa nini?
Ah, hatujaandaa tu.
Basi tutatafuta siku nzuri. Unanialika au nisije tena?
Karibu tena.
Wapi?
Beteli.
Off camera.
Yeah, nyumbani.
Asante sana. Nimekaribishwa wala. Haya, tutaenda kupiga kipindi, tutaenda kwa sababu ya kazi. Nilikuwa na dada hapa na tumesha kichapa, ametuambia maendeleo na ametuambia sababu ya yeye kuendelea kuwa kwenye kundi ya P.PAC. Asante sana dada. Wameniambia ndo mwenyekiti makamu, aidha mwenyekiti upande wa wanawake, na wanawake ni watano tu. Waliona sio vyema wakae wanaume tu wajitegemee wenyewe, washindwe kuandaa na mwenyekiti kuwa kwenye uongozi. Na mama hapa akateuliwa kuwa mwenyekiti wa kundi ya P.PAC, na yeye atatuambia ilikuwa kuaje mpaka akubali kuwa mwenyekiti wa kundi ya P.PAC. Tusubirie na tusikie kwanza, tujue majina yake, anaitwa nani. Mama, habari?
Nzuri.
Nani majina?
Naitwa Angel.
Ndio maana mimi nawaambia, mimi nikiwaona nachanganyikiwa jamani, jina la malaika na ndio gisi alivyo. Hii kundi ya P.PAC bwana, walijitahidi kutafuta wanawake wazuri kwa kweli, ila ndio hivyo, atatuambia. Angel, wewe ndio mwenyekiti wa kundi ya P.PAC.
Ndiyo, mimi ndo mwenyekiti wa kike.
Mwenyekiti wa kike, amemalizia vizuri, yeye ndo mwenyekiti wa kike. Asante. Wewe ulijisikiaje kwanza kuwa mwenyekiti wa kike kwa upande wa wanaume 15 wote, mpaka wewe ukajiona kwamba utasimama na wewe kuongoza wale wanaume 15?
Walio wengi walikataaga kujitolea, nikaamua mimi mwenyewe nijitolee ili nipate kuongoza wenzangu.
Kwa hiyo ulijisikiaje kwanza?
Raha sana.
Kwa hiyo unapenda sana uongozi eh?
Ndiyo.
P.PAC ilianza 2021, si ndio kipindi cha shule? Na nyinyi wote mlikuwa mnasoma darasa moja. Kwa nini mlivyomaliza tu shule na wewe ukasema mi sitaendelea kuwa mwana P.PAC, acha nipambane na maisha mengine, lakini ukaona a, mimi naendelea kuwa mwana P.PAC? Ulivutiwa na nini sana kwenye kundi ya P.PAC?
Kundi letu lina upendo, yani tunapendana sana, ndio maana niliamua na mimi pia nije nijiunge nao, maana wote kijumla tu tulivyoanzaga kusoma tulipendana sana, na ndio maana ikanibidi kwamba Tuwe pamoja, nisijitenge, inatakiwa tu niwe na wenzangu pamoja.
Kwa hiyo gisi mlivyokuwa mnasoma nyinyi wote mkasema hapana, waliniambia mlikuwa watu 103. Kwa nini 19?
Walio wengi wameshaenda Marekani, kuna baadhi ya wengine hawajataka wakaamua kujitoa. Sisi ambao tulijiona kwamba tunataka kundi letu tukajiunga ili tuwe pamoja kuendeleza mambo mengi mengi katika kundi letu.
Na wewe ukajisikia kwamba hawezi weza kukokota watu wengine, muendelee tu nini, kwa sababu wasema wanawake ni watano tu. Kwa hiyo kuwa wanawake watano kwa watu 19, wewe umefurahiwa na hilo?
Ndio nimefurahiwa, maana tuliwaambiaga, tuliwahamasisha waje wakae kwenye kundi, wakawa wamekataa. Sasa
Mwenyekiti, walisema kuna tawi inaitwa, na sababu gani iliwafanya nyinyi mkubali ili tawi?
ili tawi sisi tumelikubali, maana tuliona kwamba lina manufaa. Lina manufaa kubwa, tutasaidia wajane, wayatima, kusaidia kama ulivyosema. Vitu kama hivi.
Na mnapangilia mtawasaidia kama nini na nini?
Kusema kweli ni mpenzi wa Mungu, haki ya Mungu hatujapangilia, mara hatujakubaliana. Ni kama vile tu tumeambiwa kwamba mtasaidia, lakini hatujajua kwamba tutasaidia nini yani.
Tofauti na tawi ya Elpa Hero, hayo matarajio yalikuwa kwa upande wenu nyinyi tu P.PAC, tofauti na hiyo tawi.
Sisi tulikuwa tunatarajia kwamba tuwe tunatengeneza mazingira ya hapa shuleni, ndio ilikuwa wazo letu, lakini yule jamaa akasema hapana, inatakiwa tuwe tunasaidia wajane na wayatima, maana hicho kitu kilikuwepo akilini kwangu ilivyokuaga hivyo mpaka tukafikia kukubaliana wote yani.
Kwa nyinyi tu kama wanafunzi, japokuwa kundi lenu ni wanafunzi, mlikuwa mna ile lengo ya kusaidia. Kwenye ratiba yenu kwa mwezi mnakutana mara ngapi?
Kwa mwezi tunakutana mara moja, maana vitu ni vingi sana. Ndio tukaona tuwe tunaweka kwa mwezi mara moja. Walio wengine waimbaji, wengine wana shughuli zao huko, tukaona tuweke kwa mwezi mara moja.
Niko na mwenyekiti bwana, unamwona kisi mwenyekiti alivyo? Eh? Sitaki kwenye comment uniulize eti mtangazaji tunaomba namba ya mwenyekiti. Tafuta kundi ya P.PAC. Mwenyekiti, mimi nikushukuru, lakini hata hapo, hii ni ABEDI TV, ni TV yetu mpya. Tunahitaji hata na wanawake tupige nayo kazi. Milango yetu sisi iko wazi kama ukijisikia. Haya, tunaendelea, tuko hapa hapa shule ya Amitie, hata kama mvua imetukimbiza lakini tumejikweza sehemu moja hivi. Na hapa niko na kiongozi. Nimeambiwa kwamba yeye ndo mshauri wa kundi ya P.PAC na tawi lao ile ya Helpers Hero in World. Mshauri wa kundi ya P.PAC.
Ndiyo.
Ilikuwa kuwaje mpaka wakupatie kuwa mshauri wa kundi ya P.PAC?
Sawa. Na kumbuka ilikuwa kipindi ya kuanzisha kundi. Ilivyokuwa kipindi ya kuanzisha kundi, iliona kundi haiwezi kuwa na uongozi. Ikawapendeza wanamemba wote kwamba watafute uongozi. Tulivyoenda kwa kipindi cha kumchagua mshauri, ilionekana tulikuwa washauri watatu, lakini ikaonekana watu wafanye kura, na walivyofanya kura, kura nyingi ziliangukia kwangu mimi kama Juma, ikaonekana kwamba mimi nipite kuwa mshauri.
Mpaka wajisikie kwa kuchagua, waligundua wewe unaweza ukawasaidia kitu gani?
Asante sana kwa swali kama na hiyo. Ni kwamba unajua katika kuishi na mtu ndo unamjua mtu tabia yake iko vipi. Na watu kama hawa ambao ni wanafunzi wetu mpaka walifikia kunichagua mimi, kwanza moja waliishi na mimi takriban haikosi kama ni miaka 2 kipindi tunasoma, na waliona tabia kwanza nilivyokuwa nikiishi nao, nikiongea nao. Kwa mara nyingi nilikuwa ni mtu wa kushauria hata kabla sijachaguliwa kuwa mshauri ndani ya darasa, na ndio maana iliwapendeza sana tena mimi kuchaguliwa kuwa mshauri wao kwenye kundi yetu hii.
P.PAC ilifunguliwa 2021 kipindi nyinyi wote mko shuleni. Na kwa nini wewe haukujisikia nimemaliza shule, acha niendelee na mazingira mengine, niachane na masuala ya P.PAC, ya masuala ya makundi makundi, ukaona uendelee kuwa mwanamemba wa P.PAC?
Asante, ilinipendeza sana na ikanifurahisha kutokana na ukaribu na ule utayari kwanza wa roho yangu mimi kama mimi kuwa nao, na ndio maana mpaka sasa Nilijisikia nafasi kuu ya mimi kuwa nao na nikaendelea kuwa nao kwa sababu kiufupi sikuwa na mishemishe mingi ya kujishughulisha nayo. Ndio maana ilinipendeza sana kuwa kwenye kundi hii kwa sababu ni watu wa pamoja sana kama ndugu vile.
Matarajio yenu kisha kutangaziana, mlikuwa na fikiria kwamba kundi yenu itakuja kuwa kubwa kama hivi gisi ilivyo sasa hivi?
Hapana, hatukuwa na hayo matarajio kwa sababu ya watu ambao walituchukua na kutushika mkono ambao wameshaenda katika nchi za tatu huko.
Na kwenye kundi mko watu 19. Wewe uko wangapi?
Kwenye kundi tuko watu 19, mimi niko wa 6.
Huyu bwana Juma ni wa sita kwa wale watu 19. Juma, walivyotangaza, aiza ni nani ndo alileta sasa tena ile wazo kwamba jamani, hii kundi tuendelee nayo tu, ijapokuwa sisi tuliunda kwa ajili ya kusaidiana masuala ya shule na sisi wote tuko kwa pamoja. Kwa hiyo kundi yetu iendelee tu, tusiiachie hapa hapa, iendelee tu. Ni nani alikuja na hilo wazo zaidi sana na akawavutia nyinyi wote kutokana na mawazo yake?
Aliyekuja na wazo hiyo ya sisi kuwa pamoja mpaka sasa anaitwa ndugu Musa ambaye mpaka sasa yupo Marekani na ndio management wetu, yani ndio bosi wetu kabisa.
Musa ndo aliwakusanya akasema, jamani, tusiishie hapa, inatakiwa sisi tuendelee tu P.PAC kama P.PAC, si ndo maana yake?
Ndio.
Mwenyekiti alitufafanulia sana maana ya P.PAC. Lengo ya P.PAC tofauti na tawi ya Helpers Hero in World, tofauti na lengo ya Helpers in Hero in nani, Helpers Hero in World, tofauti na hiyo tawi, nyinyi ambayo ni wanamemba wa P.PAC, lengo lenu ilikuwa ni nini? Na lengo kubwa zaidi ya kusema eti tuungane na tuendelee kuwa hivi hivi, lengo letu ambalo tunajiwekea sisi ni hili, ilikuwa ni nini zaidi?
Kwa sababu sisi tulitoka kwa wanafunzi na ndio maana tulipanga jina ya P.PAC.
Wanasema kwamba lengo yao kubwa sana wenyewe kama P.PAC ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kusaidia wanafunzi wenzao, na mpaka sasa ndo lengo lao kwa ajili ya kuweka mazingira ya shule hii ya Mitie, sababu najua taaluma ya ualimaji iko hapa hapa kwenye hii shule ya sekondari ya Mitie, na ndo kwenye tuko leo, na hapa ndo amekuja kukutana wanamemba wa P.PAC.
Heaven City Music.
Juma ndo mshauri wa kamati ya P.PAC. Hivi kwenye kamati yenu mko na idadi ya watu wangapi?
Kwenye kamati yetu tuko watu 8.
Kamati iko na watu 8. Wenye kiti ni wangapi?
Kwenye kamati yetu mpaka sasa hivi kwa hapa Nyarugusu wenyekiti ni wawili, akiwepo mwanaume mmoja na mwanamke. Na mwanaume kwa majina ambaye anaitwa Watu Unda Emmanuel na mwanamke anaitwa Angelina. Na tukishuka sasa zaidi sana ndo tuna katibu wetu ambaye anaitwa Emmanuel, anaitwa Amani, sorry, anaitwa Amani ambaye hayupo hapa kwa sasa, amepata changamoto nyumbani. Lakini pia tuna mchungazi na wetu ambaye anaitwa Baruani Raisi. Tukitoka mchungazina ndo tunamshauri kama mimi huyu Juma. Lakini pia tuna msemaji ambaye ndo anatuwakilisha kuongea sana na muhusika wa Marekani bosi wetu, pamoja na kutupa sisi kamati yake taarifa, pamoja na kuwatangazia wanamemba wote kama kuna kikao, kuna dharura ambao umetokea, yeye ndo msemaji wetu. Tena huyo huyo ndo mtu wa kutoa discipline. Hiyo nahisi ndo kamati yetu ambayo tuko nayo mpaka sasa. Lakini kabla ya ndugu wetu mwenyekiti wa Tuunda tulikuwa na mwenyekiti wetu, lakini ilitupendeza sisi kama sisi tukaona hatuwezi tukamtoa kwa sababu ameenda Kanada eti akakosa kuwa uongozi. Hapana, maana mpaka sasa tunawasiliana naye na ndio mpaka sasa yeye ni mwenyekiti ambaye anatuangalia sisi ambayo tuko huku Afrika pamoja na yeye. Licha huku tumeweka mwenyekiti kwa sababu ya kuonana live live, yeye hatumuoni, ni mtu ambaye tunawasiliana naye tu, lakini ndio bado mwenyekiti wetu, tunampenda na tunamuhitaji. Asante.
Kwa hiyo kamati ndio ile tulikwenda kusikia, na mwenyekiti yupo ambayo yuko nchi ya watu kule Kanada, ndo anakunywa chai ya maziwa kila siku asubuhi.
Heaven City Music.
Sawa, baada ya tawi ya Hero kuja, Nyie mlijisikiaje?
Kwa tulijisikia raha sana.
Ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, leo ni siku nzuri sana ambayo nimekuja kukutana na kundi kubwa ya P.PAC. Hii ni kundi ambayo iliundwa na wanafunzi waliokuwa wanasoma sehemu moja mwaka 2021, taaluma ya wakulima. Sisi kwa ambao wanaweza sana kusema kimombo wanasema watu wa agriculture aiza agriculture. Kwa wale ambao wanazoea sana kuongea lugha ya Kibembe wanasema agriculture lugha ya Kibembe. Na hao wanafunzi waliona uwezo wakaishia huko tu, masuala yao yaishie shuleni, wakayaleta mpaka kwenye jamii, na mpaka leo wako pamoja na wanaendelea, na tayari wameshakuwa na tawi ambayo inaitwa Mashujaa wa kutoa aiza kugawa misaada kwa watu ambao wana uhitaji. Kwa lugha nzuri tunaweza tukasema hivyo. Na huyu ambaye niko naye hapa ni mshauri wa kundi hiyo, lakini sijamaliza mazungumzo nao, nitaendelea na tutaendelea kwa sababu tayari wameshatukaribisha, tushakuwa wanafamilia. ABEDI TV hainaga nyongo na mtu. Mshauri, nafikiria kwamba leo ndo tumemaliza, leo ndo tumeanza mwezi. Tulimaliza mwezi wa 11 jana na leo ndo tumeanza mwezi. Mipangilio yenu ya mwisho wa mwaka, na nyinyi kuna ile misaada kwa kwenu tu nyinyi wanakundi kama nyinyi kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya, au kwenu haikuwagi hivyo?
Asante. Niseme kwamba kwa niaba ya kufika mwaka mpya, hiyo ni kweli, kwa sababu ukiangalia hata kwenye kundi nyingine au kundi nyingi sana hivyo vitu vipo, na tuna jambo letu au hatuna, lakini ninaamini wanavyofanya wengine na sisi humo humo tunaenda.
Kipunga kitakuwepo?
Mungu akitujalia.
Ndoa ipo?
Ndoa hamna.
Bado uko single?
Kwangu mimi tayari nimeshaoa na mtoto mmoja.
Kumbe hayuko single. Nilikuwa nataka nimchape swali hapa hapa. Angesema tu yuko single kungeanguka boom. Nakushukuru sana.
Lakini na cha kuongeza cha ziada, yamkini labda ilishasemewa au kama haijasemewa ningependa niseme, ni kwamba sisi tunatamani sana kundi yetu ya P.PAC au kundi yetu ya msaada kufanikisha kuwapata wengine ambao tunaweza kuwa tuko nao mpaka sasa, kwa sababu tulikuwa P.PAC kama wanafunzi, lakini tukaweka tawi lingine kwa niaba ya kusaidiana.
Ndio, twende.
Kwa hiyo tunatamani ile 19 itatufurahisha kama tutaongezeka 20, 22 na kuendelea. Hususa sana kundi yetu imepungukiwa sana na wasichana. Kwa hiyo tutatamani kama tutapata msaada wa kupata wengine wanamemba, lakini licha hata kama sisi tunawaomba, kikubwa ni kuzingatia sheria zetu tu. Asante sana.
Tunasikia na unasikia, milango iko wazi. Ndugu mtazamaji, usikose kuja kujiunga na P.PAC. Ijapokuwa ni kundi ambayo iliundwa na wanafunzi, lakini tayari wameshasimamisha tawi jingine kwa ajili ya kuwakaribisha na watu kuja kujiunga nao, hususan wadada. Ndugu zangu, wa mama zangu, mnafanyeje na mnafeli wapi? Njooni tujiunge pamoja na kundi ya P.PAC na Helpers Hero in World, yani mashujaa wa kugawa misaada duniani. Ndio namalizia vile. Asante sana. Okay. Okay. Ndugu mtazamaji, hapa sasa ndo tunaenda. Au usiseme eti bwana tunapiga mimi, si kazi yetu ni kuchapa. Mimi kazi yako ni kuchapa tu. Tuko na kiongozi mwingine wa P.PAC. Ni kiongozi ambaye atatufahamisha mengi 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 sana. Sawa sawa. Mimi nafikiria kwamba hawa wote ambao mshawaona ni viongozi wanamemba wa kawaida na nani, lakini nafikiria na yeye kwenye ile kamati ya watu 8 naye anaweza akakuwemo. Mimi sijui, ila yeye atatuambia. Mambo vipi?
Safi mzima.
Mimi nashukuru Mungu aisemi niko vizuri. Nani majina?
Itungano vitangazo.
Itungano Bitangacha. Mkiswahili wanasema kitungano kuzubaa ndio kitangacha. Sijui mimi sijui, wataelewa kule. Bwana, P.PAC ni kundi yenu ya shuleni, si ndio hivyo?
Ndio.
Na kama ni kundi ya shuleni, kwa nini iko huku nje ya shule?
Hili kundi siwezi nikasema kwamba liko nje ya shule.
Bado liko shuleni?
Kusoma afu ndo kila mtu ende kivyake, hapana. Hili kundi lina katiba yake. Sawa, tumeweka katiba pamoja na sheria. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hili kundi sisi lengo la kwanza, sawa, ni kugarder souvenir yetu sisi wenyewe. Sisi kwa sisi cha kwanza. Yeah. Na ndio maana umeona mpaka sasa hivi tupo pamoja kwa sababu unajua kwenye kuunda kundi lazima
Heaven City Music.
Kia kamera.
kila mtu ajue kwanza malengo ya kundi, sawa? Ajue malengo ya kundi na ajue kwamba yuko kwenye kundi kwa sababu gani. Sawa?
Ni ku garder souvenir yenu. Sisi hatukuenda kule kwenye
Yaani kulinda ule umoja wetu sisi wanafunzi ambao tulisoma hicho kipindi cha mwaka 2020.
unasikia wana, sisi wengine wana kufika kwenye haya mabao ni nani?
Kuongea kidogo ka Francine inakuwa sawa kwa sababu
Sisi hatukupita huko, utakuwa unatukimbiza. Sawa. Baada ya kutengeneza ile mazingira, na wengi ambao tumepiga nao wamesema kwamba lengo zaidi kubwa ya P.PAC ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza na kusaidia wanafunzi wenzao kama kwa kutengeneza mazingira ya hapa shuleni, si ndio hivyo?
hiyo ni kweli.
Lakini wewe umesema kwamba lengo ilikuwa ni kubwa na lengo ni kubwa mpaka sasa. Tofauti na hiyo ya kutengeneza mazingira ya hapa shuleni, kuna lengo lingine ambayo mlikuwa nalo?
Ya malengo yapo kwa maana siku ambayo tulifungua ile kundi tulikuwa na malengo mengi. Ila sio kila lengo ambalo linakuwa linatimia, sawa? Ila cha muhimu kwanza ni kuwa nasaidiana sisi kwa sisi. Kwa mfano mtu ameumwa, ya mtu ameoa, mwanafunzi mwenzetu amezaa mtoto wa kike huyo, ya mambo kama na hayo.
Kwa hiyo ndo wa kiume yeye akizaa amwezi kwenda kumwangalia.
Akioa tunaenda kumwangalia mke wake, hatuendi kumwangalia yeye, tunamwangalia mke wake. Kwa sababu yeye si tunaye, sawa? Tunaishi naye kwenye kundi na kila siku tunamuona.
Na kila siku mnamuona.
Lakini yule ambaye tunaenda kumwangalia ni mke wake yeye ambaye ni mwanaume.
Sawa. Baada ya lengo lenu kulitengeneza, mlishafanikisha kwa watu wangapi ndani ya kundi yenu?
Ndani ya kundi ni wengi, kwa maana kipindi ambacho tulifungua kundi wengi walikuwa bado wako chini sana, walikuwa bado hawajaoa, sawa, na kuolewa. Yeah. Kwa maana ni miaka 4 sasa hivi kuanzia mwaka 2020 mpaka 24. Sawa. Hii distance ambayo iko hapa katikati ni kwamba wengi walioaga na ukishaangalia wengi. Yeah. Nafikiri tunaweza tukasema ili kuwataja ndo siwezi nikawataja, lakini ni hivyo.
Ni changamoto zipi ambazo mlikutana nazo mpaka muisimamishe kundi ilisimame na watu 19 waingie na wanyooke na waheshimie katiba ya kundi ya P.PAC? Mlikutana na changamoto zipi zaidi sana?
Changamoto zilikuwepo nyingi, sawa? Kwa sababu panapo watu lazima changamoto ziwepo. Na kinachosababisha mpaka watu wafiti kuwa kwenye kundi ya watu 19 inategemea na kuheshimu sheria pamoja na katiba ya kundi. Kwa maana kwenye kundi kuna sheria zake ambazo zipo. Na mimi kama mimi hapa ni mwananizamu pamoja na msemaji wa kundi. Sawa? Ina maana kwamba ukifanya mizunguko yako ambayo haiendi sawa, lazima utahukumiwa na kundi. Usipoheshimu ile adhabu ambayo umehukumiwa na kundi, lazima tukuweke nje ya kundi kwa sababu hautaki maendeleo.
Ni faida gani mlishaipata zaidi sana tofauti na ile misaada ya kwenda kuangaliana, faida tu zingine zile ambazo zipo tofauti na ile misaada?
Faida zipo na kila mtu anaweza kujisemea kwa upande wake kwamba mimi nishapata faida fulani kwenye kundi. Sawa? Inategemeana na wale ambao walioa na ambao waliolewa na ambao wamepata matatizo. Ila siwezi nikasemea kwa upande wa matatizo kwa sababu hakuna ambaye anafurahiaga mambo ya matatizo. Ila kwa wale ambao walioa na kuolewa waishapata faida ya kundi.
Kama wewe sasa, faida gani umepata?
Heaven City Music.
Mimi sijapata faida kuhusiana na masuala ya kundi, lakini ninachojivunia ni ule umoja wa kundi na ule upendo ambao uko ndani ya kundi.
Kuna mtu nilimuuliza akasema kwamba yeye anavutiwa na kundi mpaka leo, yaani hata kundi ikivunjika hawezi akajisikia sawa. Hivi matarajio yenu ipo siku kundi yenu itakuja kuvunjika, na ni kipi kinaweza ikasababisha kundi kuvunjika?
Matarajio ya kuvunjika la kundi hayawezi akakuwepo kwa sababu ili kundi mimi mwenyewe hapa nisema kwamba hata ibaki mimi mwenyewe kwenye kundi, sawa, ili kundi itasimama. Kwa sababu ili kundi akiwa tu mmoja mwana P.PAC, sawa, ambaye alisomaji hicho kipindi yupo kwenye kundi, bado kundi lipo, sawa. Na hatuna matarajio ya kwamba eti kundi linaweza kuvunjika kwa mbeleni, hapana.
Jina ya P.PAC muliruhusu nani muhula mwingine ambao ulikuja nyuma yenu kuitumia au ni jina yenu tu kwa muhula wenu nyinyi?
Ni ule muda wetu tu sisi, kwa sababu wale wengine wa nyuma yetu walianzisha na ya kwao. Ya, hii ilibaki tu ya 16e promotion basi, yani ya awamu ya 16.
Kuna kundi aidha kuna tawi la Helpers Hero in World, wanasema kwamba mashujaa wa kugawa aidha kutoa misaada ulimwenguni. Kipindi mnaisikia hii jina aidha mnasikia kwamba hili linakwenda kutengenezwa kwa ajili ya kuja kusaidia kundi ya P.PAC, nyinyi ambao wana P.PAC mlijisikiaje na mkalipokeaje?
Kwanza hili swala lilikuwa swala nzuri na lenye furaha, kwa sababu matarajio yetu baadhi ya wamoja kwenye kundi tulitarajia kwamba ili kundi lisiishie tu hapa kwenye kusaidiana sisi kwa sisi, bali tutoke kwenye jamii ambayo inatuzunguka pamoja na hawa watoto wetu wa shule ya wa kuhusiana na nani ya kilimo ya kutoa misaada kidogo kidogo, japo hatuwezi tukatoa misaada kwa 100%, lakini hata ile kidogo yetu inaweza ikaenda hivyo.
Tawi ya Hero imeshawahi kutoa misaada sehemu yoyote au ndio mko kwenye matarajio sasa ya kuanza kuandaa misaada ili muanze kuzifumua misaada kwa wale ambao wana uhitaji wa misaada?
Sisi bado hatujaanza kutoa misaada kuhusiana na hili tawi la Heroes, lakini tuna matarajio kuanza mwakani. Ya, nafikiri kwamba mambo yakikaa sawa na Mungu akibless, mambo yote yataenda vizuri.
Bwana, mi niko na nizamu wa kundi ya P.PAC na tena ndo msemaji kabisa, msemaji wa kundi ya P.PAC, na ametufafanulia mengi na ameshatuambia mengi. Tusimchoshe sana kwa sababu na yeye ana mambo mengi. Sawa, tutatafuta nafasi ya kuja kukutana tena naye ili atuambie mengi zaidi, maandalizi ya kindakindaki zaidi. Swali moja ambayo niko nayo kwake ni tofauti na misaada ya kilimo kwa upande wa wanafunzi, hakuna misaada mingine ambayo muliandaa aidha mmeandaa kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi, kwa mfano uniform, kalamu, daftari, hata viatu, hivyo vipo kwa upande wenu ama? Na katika ile misaada ambayo mmeandaa darasa la 6 tu au kuanza darasa la 3, la 4, la 5 mpaka la 6?
Ya, kuhusiana hilo swala, cha kwanza nitaingia kwenye upande wa wanafunzi. Saidia. Nafikiri ile bidhaa ambayo tutainunua ili kuwapa ule msaada wetu kwa sababu ya kuendeleza yale maendeleo ya kilimo hapa shuleni, sawa, itatumiwa kuanzia 3e mpaka 6e mpaka 6e. Ya, tutabagua kwamba hawa ni watoto na hawa ni wakubwa, hapana. Kuanzia 3e mpaka 6e, maana wote ni wamoja.
Heaven City Music.
Ya.
Asante mzee. Ndoa ipo au hakuna ndoa?
Ndoa itakuwepo, ni lazima ndoa iwepo.
Bado tuko single,
Ya, bado niko single.
tunasubiri nini?
Nasubiri tu, nasubiri maandalizi yangu mimi mwenyewe, nijiandae ili nifanye hilo swala, lakini sio kwamba niko single ndo sina mpenzi wala mchumba, hapana. Mimi naye mpenzi wangu bwana.
Kwenye shule wa ndani huko huko au yuko nje kabisa?
Sio ndani ya shule, ni wa nje, ni wa nje.
Kwa nini tuliogopa kuchukua ndani ya shule? Mbona tuna mabinti wazuri warembo kweli, afu wanavutia kweli?
Ni sawa wanavutia, lakini kila mtu na moyo wake mzee. Ya, pengine mimi sijavutiwa nao, wengine watavutiwa nao.
Asante sana mtazamaji wa ABEDI TV, Jicho la Nyumbani, ndo msemaji wa kundi ya P.PAC na ametufahamisha mambo mengi sana, na tutaendelea kuwa nao, tuko pamoja nao. Na tuliongea na mshauri, alidai kwamba milango iko wazi kwa yoyote yule ambaye atajisikia kuja kujiunga na wana P.PAC, aidha wana Hero, aidha mashujaa wa kutoa misaada ulimwenguni, haje asiogope. Upande sana wanakoangalia wanawake. Kuna swali moja hapa nilikuwa nataka kuiacha lakini siwezi nikaiacha. Watu 19, wewe ni wangapi kwenye ile idadi 19, ile 19 wewe ni wangapi?
Ile 19 mimi ni watatu. Ni watatu kulingana na cheo ambacho mimi niko nacho. Ya, natumia nafasi mbili. Natumia nafasi ya usemaji pia na nafasi ya mtu wa nidhamu. Ya, ilikuwa natoa adhabu. Ila pia na mimi pia nitachangiza kidogo na kutoa tamko kuhusiana na kile ambacho kiongozi wangu hapa ndugu mshauri alichokisema. Ya, sisi tuna uhaba wa wanawake kwenye kundi. Wanawake kwa sasa hivi wamebaki wane tu kwenye kundi. Na Lazima kundi liwepo kidogo na wanawake wengi kwa sababu ya zile shughuli za kundi zinakuwepo nyingi. Ya. Ila sasa ikitokea mmoja wapo amechelewa, hivyo inatugharimu sana kwa upande wa wanawake. Na ndio maana natoa tamko kwamba na sio kila mwanamke ndio ataingia kwenye kundi, ila inategemeana akikizi yale vigezo na masharti itakayokuwepo kwenye kundi, basi atajiunga na kundi. Ila cha muhimu atuone kwanza sisi viongozi, tuongee naye, tukae naye chini, tumuulize mawili matatu kuhusiana na maendeleo ya kundi, nini ambacho atatufaidisha ya ili kuendeleza ile kundi.
Vigezo na masharti tutakuja kuuliza siku nyingine. Leo haina nafasi. Usisahau kusubscribe na uwe mtu wa kwanza. Usisahau kucomment, aidha kutoa kale ka like. Ukilike tu pale, utakuwa mtu wa kwanza kupata update zetu zote. Usisahau kushare kabisa ili mtu mwingine aone aje ajiunge na P.PAC. P.PAC wana wigo mkubwa ambao wanatamani kuliweka ulimwenguni kote. Wanataka kutengeneza jambo moja kubwa sana kwa ajili ya kutusaidia sisi wasiojiweza, aidha watu wenye uhitaji maalum kwa Kiswahili fasaha. Nyuma ya kamera yuko King Santo. Huyu King Santo bwana, nitakuja kumwelezea siku nyingine. Asante.
ABEDI TV, jicho la nyumbani.